Resound with
Nataka kuongea juu ya loving a hurting world, kuupenda ulimwengu ambao unaumia. Ulimwengu wetu wa siku ya leo unaumia kwa sababu ya kukosa upendo. Tumeona hata hapa Kenya miaka kadhaa ambayo imepita, na kila chombo cha habari, mikutanoni, watu wanaambiwa wakae kwa amani. What is happening? Paul alimwambia Timotheo, siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, kwa sababu people will be lovers of themselves. Watakuwa wanapenda wakwao, watakuwa wanajipenda wao wenyewe. The source of tribalism ni kwa sababu watu wanataka kupenda wakwao. Lakini naamini ya kwamba kanisa inaweza kuinua kiwango kupitia upendo wa Mungu, na tupende watu bila rangi, bila kabila, bila chama, bila kiwango cha kimaisha, tukaweze kuwapenda wote kwa sababu Mungu anawapenda. Praise the name of the living God. And I am here on this platform that God may give us his love, that we may be able to love a hurting world. The world is hurting kwa sababu hakuna upendo. Jamii ziko na shida kwa sababu hakuna upendo. Jina la Bwana ipewe sifa. Watu wanapendana na vile ambavyo wako viwango vya maisha. Matajiri wanapenda matajiri. Kabila hii inapenda kabila hii. Yaani upendo umekuwa so selfish. Yaani hakuna mtu anataka kuvuka mpaka. Na upendo ni very important. Did you know ya kwamba even animals zinatambua love? Ha? Umeona watu ambao the minister wanakaa na ndovu, wanakaa na simba, kwa sababu ukionyesha mnyama upendo, hata mnyama anajua upendo. Na ndiposa Biblia inasema hata uwe na kipawa cha aina gani na hauna upendo, wewe ni bure. Bwana apewe sifa. Kwa sababu upendo uko juu ya vipawa vyote. Na kwa hivyo haijalishi kipawa ulicho nacho, ukikosa upendo mpendwa, jina la Bwana ipewe sifa, hautaweza kwenda mbali. Tunapoangalia katika Biblia juu ya upendo siku ya leo, tunajua jina la Kiingereza love linamaanisha mambo tofauti. Hata saa hizi watu wengine huwa tunaogopa kuambia mtu I love you, kwa sababu haujui atafikiria namna gani. But the reality is that you love somebody. Praise the name of the living God. Kwa sababu hii love inaweza kumaanisha mambo mengi. But I thank God for Greek, because Greek imeseparate hiyo love. Praise the name of the living God. Greek iko na agape love, ambayo ndio the love of God, ambayo tutaongea siku ya leo. Jina la Bwana ipewe sifa. So siku ya leo hata ukiogopa kuambia mtu I love you, unaweza kumwambia I agape you. Yeah, kwa njia hiyo hata kushuku. Anajua ni upendo wa Mungu. Praise the name of the living God. Lakini katika Greek jina hili tunatumia la Kiingereza love limekuwa separated mara nne. Najua wengi mnajua, lakini wacha niwakumbushe ya kwamba liko mara nne. Tutaongea sana juu ya agape, lakini zile zingine tatu, moja yake inaitwa phileo. Phileo inamaanisha brotherly love, upendo wa kindugu. Sana sana tunaweza kuwa na huo upendo hapa kanisani. Ukitaka katika maandiko unaweza angalia 1 Samuel chapter 18 verse 1 to 3, ambapo David alimwambia jinsi anavyompenda Jonathan. 1 Samuel 18 inasema, and it came to pass when he had made an end of speaking unto Saul, that the soul of Jonathan was knit with the soul of David, and Jonathan loved him as his own. And Saul took him that day and would let him go no more home to his father's house. Then Jonathan and David made a covenant because he loved him as his own soul. Unaona upendo wa Jonathan na David. Biblia inasema ya kwamba Jonathan loved David as his own soul. That is phileo love. Yaani unapenda mtu mpaka unataka kuona huyo mtu akisucceed. Unataka kuona huyo mtu akifaulu. Hivyo ndivyo Jonathan alikuwa amempenda Daudi. Na kwa hivyo tuko na marafiki ambao tunawapenda kwa njia ile. Tunaweza kuwa hatujaitanishwa kikabila ama kuzaliwa, lakini unasikia mtu huyo unampenda, unaweza kumsaidia kwa njia yoyote ukaweze kuona amefaulu katika maisha yake. Lakini ningetaka kusema hivi, phileo love hatuipatiani kwa maadui zetu. Amen. Hatupendi people who dislike us or those who hate us. Hii tunapenda tu watu wale pia na wao sisi wanatupenda. Hauwezi kuapply phileo love to your enemy. Hauwezi kuapply phileo love to people who hate you or to people who dislike you. But God nevertheless commands you to love them. Number two, there is eros love ambayo inatokana na jina erotic. Huu ni upendo ambao Mungu amepatiana to married couples for their bonding together and to ensure that the human race is not terminated. Praise the name of the living God. Amen. Unaitwa eros love, upendo katikati ya watu ambao wameoana. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inaongea juu ya eros love in a way that imededicate a whole book, the book of Songs of Solomon. Inaongea juu ya huo upendo. So sitasoma, ukitaka kusoma kitabu cha Wimbo wa Sulemani unaweza kusoma, lakini kinaongea juu ya eros love. Praise the name of the living God. It is sensual love. Ni upendo ambao unasikia kwamba unavutiwa physically kwa mtu ambaye unampenda, kwa mke wako, kwa mume wako. Na kwa sababu ya our fallen nature, this eros love can be misused in a way ya kwamba unaweza kuvutiwa physically kwa mtu ambaye siye mke wako na siye mume wako, hamjaoana. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo utaona ya kwamba mahali kwingi Biblia inaongea juu ya kujizuilia na upendo wa namna ile kama haujaingia kwa ndoa. Na katika Wimbo wa Suleimani hata Biblia inasema ya kwamba usiamushe upendo kabla wakati wake haujafika. That is eros love. Kabla wakati wa eros love haujafika, usiweze kuamsha upendo wa aina ile. That means hata kama ni dada ungependa kumuoa baadaye, ni vizuri uzuilie ule upendo mpaka wakati wake ukaweze kufika. Kwa sababu if you ukiamsha ule upendo na uanze kuwa attracted kwa your fiancé physically, ni kumaanisha hamtatoboa siku zenu ambazo mnapaswa kufanya ndoa takatifu. Kwa hivyo kile tungetaka kusema ni ya kwamba eros love, it is not impure, it is not sinful, it is a gift of God to married couples. Praise the name of the living God. Hauwezi kusema kwamba kuvutiwa kwa opposite sex ni jambo baya. Hapana, ni Mungu huwa amepatiana huo upendo, lakini nao huo upendo uko na mipaka yake. Huo upendo unafaa kuwa exercised na watu ambao wameingia katika ndoa. Na nimesema ya kwamba this is to ensure the survival of human race. Kwa hivyo hapa pia tunataka kusema ya kwamba eros love haiwezekani katikati ya mwanaume na mwanaume, haiwezekani katikati ya mwanamke na mwanamke, kwa sababu hata hawa wawili wakipendana hawawezi kuensure the survival of human race. And that is why the sin of homosexuality, Biblia inasema ya kwamba it is a sin that causes desolation. Wanaume na wanaume wakioana na wanawake waoane na wanawake, ni kumaanisha kuna wakati tutaishi tuwe hatuna kizazi, kuwe hakuna watoto wanaozaliwa. Na kwa hivyo tunaona hiyo sio mapenzi ya Mungu na Biblia inakataa. Pia ningetaka kusema ya kwamba even in marriage, if people only have eros love in their marriage, eros love alone in marriage is doomed to fail. Praise the name of the living God. You must also have agape love. You must also have phileo love. Kuna wakati your sensual desires for your marriage partner hazitakuwa juu vile, eh? Kwa hivyo ni kumaanisha kama utaoa tu because of eros love, kuna wakati utafika na ndoa yenu haiwezi kuendelea. Lazima pia katika ndoa, Kama ndoa hiyo itatomboa, lazima iongezewe agape love, lazima iongezewe brotherly love. Praise the name of the living God. Na pia tuko na upendo mwingine ambao unaitwa storge love. Upendo huu ni upendo katikati ya watu wa jamii moja, ni between parents, mothers, fathers, brothers and sisters, watu wa jamii moja. Tunaweza kuona huu upendo katikati ya Jacob na watoto wake vile alivyokuwa anawapenda. Tunaweza kuona huu upendo katikati ya Lazarus na dada zake, vile wakati Lazarus alikufa, dada zake walikuwa na kilio kikubwa, walikuwa wanasikia kwamba kuna kitu kikubwa wamepoteza. You don't cry for everybody who have died. Hauwezi enda ukilia kila mahali kwa sababu umesikia mtu amekufa. Lakini ukiambiwa ndugu yako mumezaliwa na yeye amekufa, kuna kitu kinaguza hisia zako. Hiyo inaitwa storge love. Ukisikia mtu ambaye mmezaliwa pamoja, ndugu yako, dada yako amepata ajali, unaweza tazama ajali kwa runinga na unasikia watu 30 walikufa, na unakula ugali na unasema niongezee kasamaki kama iko na supu, niendelee, na unaona ajali na watu 30 wamekufa. Lakini kama kungekuwa na ndugu yako pale, unawacha kukula ugali na unaanza kuomboleza. Kwa nini unaguzwa na watu wale ambao mko karibu na wao katika jamii? Ni kwa sababu kuna upendo Mungu huweka katikati ya watu wa jamii to maintain the family unit. Praise the name of the living God. Amen. Unajua kuna wanyama ambao huwa wanazaa na wanapiga mtoto aende zake, ujisaidie na mimi nijisaidie. Wanadamu kama wangeumbwa hivyo, mama anazaa katoto anakaambia ujisaidie na mimi nijisaidie, ingekuwa shida. Kuna wanyama huwa wanazaa, mbwa inaweza kuzaa 8 na ikiwa na njaa inakula 3, inabakisha 5. Na inasema hata nyinyi mjiangalie sana nikikosa chakula. Kwa sababu wanyama hawana hiyo, hawana storge love. Lakini we have also seen that kuna wanyama ambao wako na family unit. Kama elephants unaweza kuta ziko na unit ya family. Lakini nataka kusema ya kwamba huu upendo pia ni upendo wa Mungu. The storge love is a family love and it is the love of God. Nataka kuangalia sana. I want to dwell more today in the agape love, because that is the love that concerns us as God's children. Na inataka twende pamoja katika kitabu cha Luke 10:25. And behold, a certain lawyer stood up and tempted him, saying, Master, what shall I do to inherit eternal life? He said unto him, What is written in the law? How readest thou? And he answering said, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy strength, and with all thy mind, and thy neighbor as thyself. And he said unto him, Thou hast answered right. This do, and thou shalt live. But he, willing to justify himself, said unto Jesus, And who is my neighbor? And Jesus answering said, A certain man went from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, which stripped him of his raiment and wounded him, and departing, leaving him half dead. And by chance there came down a certain priest that way. And when he saw him, he passed on the other side. And likewise a Levite, when he was at the place, came and looked on him, and he passed on the other side. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was. And when he saw him, he had compassion on him. And he went to him and bound up his wound and pouring oil and wine, and set him on his own beast and brought him to an inn and took care of him. And on the morrow he departed and took out 2 pence and gave them to the host and said unto him, Take care of him, and whatsoever thou spendest more, when I come again, I will repay. Which now of these three thinkest thou was neighbor unto him that fell among the thieves? And he said, He that shewed mercy on him. Then he said unto him, Go and do likewise. Praise the name of the living God. Amen. Hapa tunaona Yesu Kristo. You know, Jesus came to bring transformation in the human race. Na sasa hapa amekutana na watu ambao they have their way of thinking, they have the way they understand things and they do them. Na mmoja amekabidhiana na Yesu ambaye Biblia inasema he was a lawyer. Yaani kwa jina lingine tunaweza kusema huyu ni mtu ambaye aliweza, a lawyer ni mtu anaelewa sheria vizuri. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaelewa maandiko vizuri. Kwa hivyo kwa njia moja pia alikuwa anataka kumjaribu Yesu. Akamuuliza Yesu, naweza kufanyaje nikaweze kuona uzima wa milele? Yesu akamwambia, mambo haya mawili ndio unapaswa kuyatenda. Number one, upende Mungu. Na umpende with all your faculties, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Kuna watu huwa wanapenda Mungu kwa mdomo peke yake. Your strength is your resources. You should love God enough that you can give to God anything. Praise the name of the living God. Amen. Lakini akamwambia baada ya kupenda Mungu, umpende jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Yule mtu akaona hapo kuna mtego kidogo, na akataka Yesu afafanue. Akamuuliza, jirani yangu, who is my neighbor? Because sometimes it's not very hard to love your neighbor. Your neighbor, kuna uwezekano awe ni mtu ya kabila lako. Kuna uwezekano wengine tunakaa in extended family. Awe your neighbor is your brother. Awe your neighbor is maybe hata wazazi wako mnakaa karibu na wao. Kwa hivyo Yesu akaulizwa, nani ambaye ni jirani yangu? Yesu akasema basi, mtu mmoja alitoka Jerusalem, alikuwa anaenda Jericho. Kibibilia hii ni safari ya kama 17 miles, na kuna sehemu ambazo hazikuwa zimejengwa, na kwa hivyo kulikuwa na hatari ya kukutana na watu wabaya katikati ya ile safari. Praise the name of the living God. Na Biblia inasema kile kilifanya Yesu apatiane huu mfano wa kutoka Jerusalem na kwenda Jericho ni kwa sababu kama siku ya leo nikisema mtu alikuwa anatoka Nyeri akienda Nairobi, utafikiria ni nani huyo? Si ni Mkikuyu? Kwa hivyo ni obvious ya kwamba yule mtu alikuwa anatoka Jerusalem kwenda Jericho alikuwa Myahudi. Na Wayahudi na Wasamaria walikuwa na uadui wa wazi. Yaani hata mtu akitaka kukutusi ukiwa Myahudi, alikuwa na kutusi na Msamaria. Kuna wakati walitusi Yesu akamwambia, wewe enda kwanza, wewe ni Msamaria na uko na pepo. Yaani ilikuwa ukitaka kutusi mtu na mtusi na Msamaria. Nao Wasamaria pia walikuwa na open hostility na Wayahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaamini ya kwamba Samaritans are half caste spiritually and physically. Hawakuwa Wayahudi. Hapa Yesu akasema basi huyu mtu ambaye anatoka Jerusalem anaenda Jericho, hapa katikati akakutana na wakora, wakampiga, wakamjeruhi, wakamuumiza, wakamwacha chini. Akiwa pale hajielewi. Mtu wa kwanza akaja, the priest. Priest alikuwa nani? A Jew. Yule priest alipomuona alipita kando ya barabara. Sijui vile alisema, lakini alipomuona yule mtu hakumsaidia, na ni mwenzake, ni Myahudi mwenzake. Mtu wa pili aliyepita pale ni nani? The Levite. Praise the name of the living God. Si ni Myahudi? Naye alipomuona akapita kando, hakumsaidia. Mtu wa tatu aliyepita pale ni nani? The Samaritan. Samaritan kumaanisha adui yake. Adui yake alipopita pale akamwangalia, akasimamisha punda yake, akamtengeneza vidonda, akampaka mafuta, akampandisha kwa punda yake, akambeba, akampeleka kwa hoteli, akalipa na akasema apatiwe kila kitu, na nitakaporudi nitalipa gharama yake. Sasa akauliza yule mwanasheria, akamuuliza, kwa hawa wote watatu ni nani ambaye ni jirani yake? Akasema ni yule Msamaria. Yesu akamwambia, enda na ufanye hivyo. Yaani kumaanisha kwamba enda na uwapende watu, sio kwa phileo love, sio kwa eros love, sio kwa storge love.
Enda uwapende watu na upendo wa Mungu, the agape love. Agape love huwa inapenda watu ambao sio wa kwao, watu ambao sio wa kabila moja, hawajazaliwa pamoja, hawana any other connection. Only the love of God inaweza kuwafanya wakaweze kupendana. Praise the name of the living God. Amen. Kwa hivyo ni Yesu alikuwa anasema ya kwamba enda na upende watu ambao mnaweza kuwa hata na uadui nao. Ukiangalia hapo nyuma, Luke chapter 9 and verse 51, and it came to pass when the time was come that he should be received up, he steadfastly set his face to go to Jerusalem, and sent messengers before his face. And they went and entered into a village of the Samaritans to make ready for him. And they did not receive him, because his face was as though he would go to Jerusalem. And when his disciples, James and John, saw this, they said, Lord, wilt thou that we command fire to come down from heaven and consume them, even as Elias did? Huyu ni Yesu anataka kwenda Jerusalem. You know, Jews walikuwa wanafanya pilgrims, wanaenda Jerusalem kwenda kuabudu. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba akaenda katika mji wa Wasamaria. Na Wasamaria walipomwangalia wakaona huyu ni wale huwa wanaenda kule kuabudu. Wasamaria wakasema hapa kwetu hauwezi lala. Nani anakatazwa? Yesu na wanafunzi wake. Wanakatazwa na nani? Wasamaria. Why? Because there was open hostility. In fact, hawangeweza, wakati mwingine ilikuwa ni ngumu wao waweze kupitia kule kwa Wasamaria, hata kama ilikuwa ni safari, wengine wangeenda safari ya siku 3 na ingebidi walale kwa njia. Wasamaria hawangekuwakubalia waweze kulala kwao kwa sababu ya uadui. Lakini Yesu amesema kama utaingia mbinguni, penda jirani yako, na jirani yako ni huyo Msamaria ambaye hakupendi, ambaye mko na uadui na yeye. Praise the name of the living God. Hallelujah. Do we have agape love? The world is hurting. Na ulimwengu unahitaji upendo wa Mungu. Jina la Bwana ipewe sifa. So what can we say about agape love? Agape love is the love of God. Na ningetaka kusema ya kwamba God does not merely love. He is love himself. Yaani Mungu sio kupenda huwa anapenda, yeye mwenyewe ni upendo. Praise the name of the living God. Amen. Na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba tabia yake, his character, yeye ni upendo, yeye mwenyewe ni upendo. Na kwa hivyo Biblia inatuonyesha vizuri sana ya kwamba kama sisi tumezaliwa na Mungu na ni watoto wa Mungu, kama huyu Mungu ni upendo, na sisi tunafaa tuwe na ule upendo kama yeye mwenyewe vile alivyo upendo. Praise the name of the living God. The agape love is also displayed by the death of our Lord Jesus Christ on the cross. Yaani Biblia inasema in Romans 5:8, when we were still sinners, wakati tulikuwa wenye dhambi, akaja na akafa kwa ajili yetu. Kwa nini unakufa kwa watu wenye dhambi, watu ambao hawampendi Mungu, watu ambao hawana haja na Mungu? Na Yesu akakuja kufa kwa ajili yetu, kwa sababu the love of God is unconditional. Na wewe lazima ujue kupenda watu hata kama wengine ni wenye dhambi. Chukia matendo yao, lakini penda yule mtu. Matthew 5 from 43, the Bible says, Ye have heard that it hath been said, thou shalt love thy neighbor and hate thine enemy. But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you, that ye may be the children of your Father which is in heaven. For he maketh his sun to rise on the evil and on the good, and sendeth rain on the just and unjust. For if we love them which love you, what reward have ye? Do not even the publicans do the same?
And if ye salute your brethren only, what do ye more than others? Do not even the publicans do so? But ye therefore be perfect, even as your Father which is in heaven is perfect. Praise the name of the living God. Yesu amekuja kubadilisha na amesema ya kwamba mulisikia inasemekana upende rafiki yako, umuchukie adui yako. Lakini Yesu akasema nimekuja kuweka sheria ingine. Nimekuja kuleta mwanzo mpya. Lazima upende wale wanaokuchukia. Upende wale wanaokutesa. Can you be able to love somebody who is persecuting you? Imagine you are in an office and somebody, because you are not of their tribe, they are persecuting you. But you continue loving them. Praise the name of the living God. Why? Yesu akasema, if you do that, this is very, very important. Verse 45, that ye may be the children of your Father which is in heaven, that you may be called the sons of God. Kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka, na the nature of God, his character, his essence, God in everything he does, he flows freely in love. Na anasema si Mungu huwa jua lake linawaka kwa wale wanaompenda na wale hawampendi. Can you imagine how God defeats criminals? With love. Mungu anapenda mtu mbaya mpaka mtu mbaya anaanza kulia machozi kwa sababu ya upendo. Na ni muuaji, ni mwizi. Upendo wa Mungu ndio huvunja mioyo migumu ya watu wabaya. Kanisa, tusipokuwa na upendo hatutaweza watu wabaya walio kule nje, kwa sababu hatujaweza watu wabaya ambao wako ndani ya nyumba ya Bwana kubebeana mizigo moja na mwingine. Kuna mambo itabidi tuvumiliane, tubebeane. Haleluya. Kubebeana mzigo ni kumaanisha unaweza kufunika mtu kwa upendo na umsaidie. There is a thin line between compromise na kile ambacho ninaongea siku ya leo. I cannot compromise with sin, but I know God has called me to reconcile sinners back to Him. We have been given the ministry of reconciliation. Praise the name of the living God. Hallelujah. We cannot be able to do this ministry unless we have the love of God, the agape love of God. Brethren, I pray that God is going to give us His unconditional love. Tunaishi nyakati ambazo watu hawana upendo. Ukiona ndugu yako, dada yako ako na shida, mbebe huo mzigo na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimezungumza neno ambalo linipatia siku ya leo, ya kwamba tunahitaji tuwe na upendo wako kwa ulimwengu ambao uko na hitaji kubwa la upendo siku ya leo, kwa taifa letu ambalo liko na hitaji kubwa la upendo siku ya leo. Watu wamegawanyika katika mipaka ya kikabila, watu wamegawanyika katika mipaka ya vyama, lakini Bwana, tunasema sisi kama kanisa hatujafungwa na hiyo mipaka yote.
I fix my eyes on you,
Tunaivunja, tunaiharibu, tunakataa katika jina la Yesu Kristo.
the author of my faith,
Tunaomba upendo wa Mungu ukawe ndani ya maisha yetu, tukaweze kupenda watu bila kuangalia kabila zao, bila kuangalia mahali wametoka, tukawapende kwa sababu wameumbwa kwa mfano.
casting aside every sin and every weight. I fix my eyes on you. I lay my burdens down, letting the cares of this world now fade away.
One thing I am.
Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to gaze upon your beauty